Mtu mmoja asiyefahamika jina anayekadiriwa kuwa na umri zaidi ya miaka 30 ameuawa na wananchi wenye hasira kali jijini Mbeya baada ya kukutwa usiku akimlawiti mtoto wa miaka 5 na kumsababishia kifo. Wananchi wenye hasira kali mtaa wa Igoma A kata Isanga jijini Mbeya wamemshushia kipigo na kumteketeza kwa moto mtu mmoja asiyefahamika jina anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka zaidi ya 30, ambapo mashuhuda wa tukio hilo walikuwa na haya ya kusema.
Ilikuwa kitu kama saa 2 kasoro. Kuwasha simu yangu, nilivyoiwasha ile simu nikakuta jamaa amelala, suruali hiko chini. Alivolala yule jamaa, nilivyowasha taa nikaikata. Sikumuona mtoto kwa wakati huo. Ninapokuja kuwasha mara ya pili anafunga suruali, mtoto yuko chini. Ndio nikapanda kwenye lile gema nikampiga teke, akaja akadondokea huku. Alivodondokea huku akanyenyua jiwe akanitupia. Ile jiwe likaenda kugonga kuta yangu pale. Akasogea mpaka eneo la hapa sebleni, akatoa kisu akasema utakufa kishamba wewe. Kwa nikatoka naye huku nikamvaa mpaka eneo la hapa. Kumvaa hapa nikawa nimefaulu kumvaisi. Kwa nilivyokuwa nikimpiga hapa huku napiga kelele watu wanakuja.
Fika hapa kwenye tukio nikakuta yule kaka ametapakaa damu usoni. Alivyokuwa anatapakaa damu usoni, mimi nikauliza mtoto yuko wapi? Akaniambia yuko kwenye pagaro. Nikaingia, mtoto yuko uchi wa mnyama. Katokea mdada na mtandio akawa anampepea yule mtoto akamfunika. Hatua iliyofuata mimi ni kumnyanyua mtoto kumkimbiza hospitalini, kumkimbiza kwanza kituoni. Tulivyofika kituoni tukaenda hospitalini, wakatuambia mtoto amekufa. Ndio.
Kwa upande wake, baba wa mtoto huyo ameeleza namna alivyopata taarifa kutoka kwa majirani kuhusu tukio hilo, huku mwenyekiti wa mtaa huo akilaani kitendo kilichofanywa na mtu huyo.
Mimi nilikuwa kazini Makambaku, ninaporudi kazini nilifika Mlima Nyoka, wakanipigia simu kwamba mtoto eti amebakwa. Ndio nilipofika pale nikaenda kwenye eneo la tukio nikamkuta yaani mhalifu mwenyewe sijamuona mimi, nimekuta yani wanachoma mabegi yake, yeye mwenyewe akasema ameuawa, ametolewa na gari. Yaani gari imemtoa ya polisi imemtoa. Niliposema muone mtoto ndo akanipeleka kumuona mtoto, hatimaye ninapomwangalia mtoto kama amefunika, baadaye ndio yule daktari akaniambia kwamba bwana mtoto wako ametuacha.
Kitu ambacho kimenisikitisha kwa sababu nilipopata hiyo taarifa, kwanza sio mwananchi wa mtaa wangu, hata sijui ametoka sehemu gani na anafanya shughuli gani sijui. Simejaribu kuwauliza wananchi, hakuna anayemfahamu. Kwa hiyo wananchi kwa kweli walishampokea wakampa kichapo ambacho baada nikiwa hospitali waliniambia tayari wameshamchoma na ameshafariki.